Vizuri udondoe mboga mama. Wacha kunisumbua. Pole, pole, utatafuta dawa.
Mimi nataka kwenda huko. Mama Dibora.
Niko Mama Bongita.
Eh, unafanya nini saa hii?
Aki mimi nadondoa mboga na watoto pia wananisumbua hapo, wanadondoa wanamwaga, nadondoa akimwaga.
Eh, na sasa na hii mboga yako ni napoti?
Karibu. Nzuri, niambie. Hii ni ile inaitwanga nderema.
Oh, nderema. Ningepata kama umeshapika. Mimi nasikiaga tu, nasikiaga tu nderema.
Nataka kutayarisha tu saa hii. Hii mboga inakuwa mzuri.
Na sasa mama nani? Wacha nikuulize. Kwa hii boma yenyu mumeishi aje?
Kuishi aje?
Eh,
Kuishi aje na nani ama na kina nani?
Hii maneno Mama Dibora, Huyu mama anti mlikosana na yeye?
Niko. Mama anti, huyu mama anti wa huku juu.
Eh, huyo huyo tu.
Hapana, kwa nini umeuliza?
Ameharibu jina yako.
Kuharibu jina yangu?
Eh.
Nyamazeni.
Ameharibu jina yako. Ali wewe unakuwa na mtu kama akuja kukuomba unatoa ingine ile hakuna chumvi. Unasema ah, chumvi hakuna. Eh? Ameharibu jina yako huku kwa chama. Ameharibu jina yako. Sasa nilikuwa nataka kujua mlikosana yako ama
Mimi huyo mama hata sijai kosana naye. Hata tu kugombana sijai gombanako naye.
Na mtu kama hujagombana na yeye, kwani anaweza kuenda kutangaza wewe nje?
Kwani na hii mambo ene ulisikia lini?
Nilisikia hii maneno. Nilikuwa natembea tu nasikia kama wanaongea. Sijui alikuwa na nani. Wewe kwanza, wewe mchoyo kabisa. Kitu mtu hawezi kuomba, mtu hawezi kula kwa nyumba yako. Ha? Hata kama unapika, umeshachukua ugali ukaweka chini. Unaangalia, unaangalia. Unaona tu mtu aichukua. Masawa kwa lwala ya kitanda. Eh?
Unaona nini Mama Bongita, wacha nikwambie.
Eh.
Unaona hata tu huyo mama anti mwenyewe.
Eh.
Hata je kuja hapa kwangu kuniomba chumvi.
Na alijua aje uko hapo kilo
Mimi siwezi nikajua hiyo ni mambo tu yake. Na unaona hii nyumba yangu?
Eh.
Hiyo nyumba yangu hata ina pasia.
Ah,
Hiyo nyumba yangu hata ina pasia yenye mimi nikiona mtu mimi naficha ugali.
Mama Dibora, imesemekana.
Ni sawa, wacha tu waseme, lakini mimi mwenyewe najua ati hiyo ni kitu yenye hakuna kwangu.
Sasa mimi nimekuja tu kukuuliza kama iko, wacha niende, tutaonana.
Na Mama Bongita, kama bado hujaenda nikuulize. Tukienda kwa huyo mama tukimuulizi maneno ni ya ukweli ama unasema tu?
Waachana na maneno ya kuuliza. Mimi nimekuja tu kukusalamia na ile kitu mimi nasikia uchungu mpaka nikuje nikuulize.
Sasa pia mimi ndio hiyo uchungu pia mimi nasikia, ndio kwa maana nataka kukuchukua twende kwa huyo mama tu. Aki Mama Bongita, mambo ni inabidi mimi mwenyewe niende nimuulize.
Wewe wachana na maneno ya kuuliza. Hata mimi nimepita tu nikusalamie, lakini hiyo maneno ilinichoma roho ndio nikakuja
Ndio vile ilikuchoma roho pia mimi nanichoma roho, inabidi ikue ngumu ikue rahisi, inabidi mimi nitauliza huyo mama.
Wewe mama nani, wachana na hiyo maneno ya kuuliza, wachana nayo. Wachana nayo tena siku nyingine tu. Eh?
Ni sawa, nitaona.
Sawa.
Nitaona Mama Bongita.
Sasa mimi wacha niende, nitakuja siku moja nitakuja nikuone.
Sawa, nimeshukuru.
Haya, asante.
Amka twende tupike mboga mama. Beba mboga twende kwa jikoni, bebe mtoto.
Muko? Na huyu mama yenu ako kweli? Ako nyumbani?
Eh, tumemwacha nyumbani.
Oh. Niko na maneno mengine inaniuma, ndio nilikuwa nataka tukunende nimuulize. Eh. Sasa nyinyi endeni, nifuate huku nitakuja.
Sawa. Tumwambie.
Eh, mwambie nakuja.
Sawa.
Yako.
Mzuri.
Huku.
Uko?
Eh, niko.
Mama ako?
Eh, yuko.
Ako ndani?
Eh, wacha nimuite. Ma.
Aya, asante.
Ma, unaitwa huku nje.
Niko.
Ah, wacha mimi niende mtoni.
Nenda mtoni?
Eh.
Ah.
Eh?
Habari anti?
Nzuri sana. Leo umenitembelea.
Uko? Eh.
Karibu.
Naona nikuja nikutembelee iko.
Hata wa, tuketi tu hapa.
Ah.
Eh? Ya siku mingi mama.
Ah, niko tu.
Asante. Niambie.
Eh.
Yes.
Wacha nikuulize. Mimi nimependa kuja kukutembelea. Lakini ile neno ilinileta ni neno moja. Sijui mnaishi aje kwa hii boma yenu.
Kwani umesema kuishi kivipi?
Kwa hii boma yenu vile mmeishi.
Mimi sijaona jambo lolote baya kulingana na venye tumekaa.
Mmeishi tu. Oh. Lakini nimesikia maneno mengine, ali wewe haupikii bwana yako chakula.
Nani amesema hayo?
Haupikii bwana yako chakula, Mama Dibora.
Mama Dibora huyu mmoja tu ama huyu ama kuna mwingine?
Huyu tu, huyu tu.
Na si hata mtoto wake ndio huyu hapa.
Na amekuja huku kufanya nini? Simetoka huko. Saa hii tu. Na anasema wewe upikii bwana yako chakula, wewe ni mchoyo.
Alikuwa anaambia nani?
Hata sijui walikuwa wanapiga story na nani. Nilikuwa napita tu.
Ulikuwa unapita kwake ama wapi? Walikuwa wapi?
Nje tu. Walikuwa tu pahali wamekaa.
Wanaongelea mimi.
Eh. Vile upikie bwana yako chakula, wewe unaacha bwana yako anatangatanga. Hmm?
Na huyu mwanamke hiyo udaku yake hiyo nitauliza. Uko na ukweli ama tuende tumuulize?
Niko na ukweli. Niko na ukweli. Kwa sababu hii maneno, yani nimesimama kama mimi nasikia nasema ah, kweli hata watoto tu wako. Bwana yako umpikie chakula, watoto pia umekuwa nao ukali, watoto wanatangatanga tu nje huko. Ha? Upikie hata watoto wako chakula, watoto wako wanatembea tu kama wanaombaomba, wanaombaomba, wanaombaomba. Wanaenda huko kwa nyanya yao, wanataka chakula. Mama yao anasema, huko na mama yenu, ende mpikie huko chakula.
Mama Dibora ndiye ameongea kwangu hiyo maneno.
Ameongea. Eh.
Uko na ukweli Mama Bongita?
Yeye tu.
Sawa.
Yeye tu.
Inaniuma Mama Bongita. Ni uchungu.
Na hiyo si peke yake. Hata tu bwana yako anatembea, yani bwana yako tu kama chokora. Hata tu kuoga. Yaani umpeangi bwana yako maji ya kuoga.
Hiyo ni maneno anaongelea kwangu mimi.
Hiyo tu. Eh, yeye anaongea. Anaenda kama pale, anaenda pale anaongea, anaenda pale anaongea.
Sasa unaona Mama Bongita kitu yenye ufanye?
Eh.
Mimi nataka niende niulize huyu mwanamke. Na akinijibu vibaya nitagonga, sikudanganya.
Wacha kuuliza. Wacha kuuliza.
Tusiulize.
Ah, ah.
Na mbona si umesema amesema?
Amesema lakini
Sawa, Mama Bongo.
Eh.
Karibu nyumbani.
Asante.
Sawa.
Eh.
Sasa wewe Mama Bongita.
Niko ndani. Mama niko ndani.
Sawa. Haya. Ukimwangalia ni mtu wa kunuka. Hebu muangalie kuanzia chini mpaka juu.
Na sasa vile ako tu msafi.
Na ukiniangalia hivi naweza muweka hivi.
Na sasa kwa nini? Kwa nini? Kwa nini inaongeleza? Hmm? Kwa nini?
Itabidi tuende tuulize huyo mama.
Huyo mama wacha na tena nitakuja ya pili. Wacha nisikie tena ingine. Nitakuja ya pili kuambia. Sasa hiyo ya pili ndio utaamua kwenda kumuuliza. Mama anti, wacha mimi sasa niende.
Yes. Unaenda?
Mimi sasa naenda, nitakuja tena kukuona siku nyingine.
Sawa, nashukuru. Acha mimi nione baba watoto amerudi.
Eh.
Sawa.
Haya, asante.
Aya, nashukuru.
Asante.
Aya.
Unajua mimi kila siku na kila wakati na ukataza kwa huyu mwanamke usikii.
Huyu mama si mbaya.
Huyu mwanamke amegonganisha hii area.
Unaona huyu mama?
Wacha kusema
Huyu mama anasemanga kitu yenye amesikia ndiye anakuja kukuambia.
mambo ya kusema huyu
Sasa unaona venye anasema hivyo, we ni kama unataka kuangukia Mama Dibora.
sio kumwangukia wewe, uko na ukweli gani?
Si ameniambia, si amesema amewaona.
Na mbona nimemwambia muende akakataa? Eh? Mbona kila siku mimi nakukataza hapa?
Sasa
Sawa. Ukitaka kumaliza mambo ya uongo lazima utaunganisha hawa watu wangapi? Upate Mama Diblo, upate na huyu pia, ndio kuja ujue ukweli.
kitu yenye mimi nataka kufanya, nataka kwenda kumuuliza.
Wewe enda tu saa hii saa hii saa hii.
Nataka kwenda kumuuliza Aniambie vizuri, na asiponiambia nitagonga.
Sio mambo ya kupigana, mimi nilikukataza. Mambo ya kupigana sasa hakuna. We muulize, akikataa mbebe mpaka kwa huyu mama. Nihakikishe huyu mama umempata ndio umalize uongo.
Nitamtafuta.
We enda.
Nitamtafuta. Sinarudi.
We enda huko kwanza saa hii.
Narudi.
Huyu mama amegonganisha watu, umeona miogo ya sijui ya fulani anaenda kusema ati fulani ndiye amesinya miogo yako, kumbe kuna mwenye amesinya miogo ya huyu mtu mwingine. Eh? Ameenda ameharibia ubongi nini Makulu kusinyumba. Anadanganya bibi ya Makulu kusia kwamba, "He, unajua kwa nini? We uko hapa na bibi yule anapiga na watu wengine mapicha." Mpaka amekasirisha Makulu, bibi ya Makulu kusi ameenda. Ala.
Haki wacha mimi niende niulize huyo mama anti. Hata mguu tupu mimi sivai kiatu. Mimi naenda tu kuuliza huyo mama niambie kwa tu ukweli leo. Si, ebu shuka. Nilikukataza kwa mti wa mapera we mtoto wewe. Si umekula ugali? Umekula ugali ama hujakula? Ebu shuka ukuje hapa haraka. Ebu kuja. Nataka ulinde hapa kwa mlango, sawa? Naenda huku kwa mama anti sahi sahi narudi. Usitoke hapa kwa mlango mtu akakuja kuiba, sawa? Narudi tu sahi.
Na watu, hii pesa yote watu hawa wanakula kweli? Na wanafanyia nini hii pesa yote? Sasa 250,000 mtu amekula tu sababu ya mpira. Ni sawa, lakini sasa mama anti na Makulu Kusi na huyu anaitwa nani? Nimezoea Makulu Kusi kwa mdomo mpaka sasa. Huyu mama Dibora, hii mambo na huyu mama Bukuta hii sioni kama italeta amani kwa hii familia. Huyu mama amekuwa muongo. Tafuta vile itamaliza. Nimeshinda poa.
Kabisa.
Edwin, habari ya siku mingi. Ai, na huyu jamaa amekutolea wapi bwana?
Nilikuwa natembea hapo tukakutana kwa barabara.
Okay. Huyu ndio kijana nilikwambia nitafutia kuchonga fence.
Huyu sasa.
Cynthia, hebu nisaidie hapo na viti mbili. By the way, muko tu.
Sisi tupo bwana.
Hapa sisi tunatulia tulia tu bwana, nikiangalia mambo na mpira.
Ah.
Sijui mambo gani, mambo iko hapa mengi hata mengine nishinda kuelewa. Cynthia, wawekea hapa, weka tu hapa, wakalia hapa jua. Hapa naona kuna bonde. Na kazi yenye mama yako amekuachia umefanya? Sawa. Kwa hiyo fanya fanya haraka ujue mama yako ako karibu kukuja. Si unamuelewa tu upande wake? Sawa. Aenda kwa nyumba, shughulika haraka sababu nataka kupelekea huyo mama zile pesa zinalifanyia kazi. Sawa. Karibuni viti bwana.
Na Msaki.
Yes.
Huyo bwana, huyo ni mtoto wako.
Makulu kutuacha maneno. Karibu kiti bwana wewe. Wewe ni msichana wangu wa kazi. Unajua wasichana bado wadogo wadogo hawa.
Sasa unamuitako atusalamie.
Wewe wacha maneno bwana, kaa hapa bwana. Yaani wa vijana wa siku hizi mate.
Amebeba bwana.
Mate bwana.
Ukiangalia ni kama ile mlima bwana.
Wewe wacha story mingi. Wacha story mingi. Wewe Edwin. Sasa mimi ndio nilikuita hapa. Hii boma yangu hii vile unaiona hivi inataka ifensiwe. Wachonge hiyo maua then wakuje uweke ile waya ya seng'enge ile ya box box hiyo ili kuku zisipite juu. Naona mwewa na kuna kuku pia miguu mbili inasumbua hapa sana sana sana. Na Mr. Makulukus, bwana, kuna jambo linanisumbua. Unakumbuka yule mama Bukta mwenye alijaribu ndoa yako yule? Mwenye alikujanga kuambia bibi yako ati sijui nini nini.
Ule mrefu mweusi kama makaa ule.
Ndio huyo sasa, huyo mama bwana, huyo mama sijui utamfanya aje bwana. Ameenda bwana kwa shamba anahone miogo ilikuwa imeng'olewa bwana. Anaenda anasema kwamba ati sijui huyu Juma ndiye ameenda kwa shamba anahone ameng'oa. Kumbe yeye ndiye ameng'oa miogo bwana. Sasa amefanya na Hone na Juma wamekosana. Sasa hii mimi vile nimetoka huko hiyo masaa nimepita kidogo. Nilikuwa natoka kazi. Kakuja hapa nikawakuta anaongea na mama anti, sijui ati mama Dibula amesema nini, sijui mara nini. Mimi naambianga mama anti, hii maneno ya huyu mwanamke mwachane. Na huyu mwanamke siku moja mimi nitakata yeye Makulukusi hapa kwangu.
Kwanza unaona hata ndio hiyo kitu hiyo naipanga huyu mama kuna siku atajileta kwangu.
Sawa, tuache kupoteza masaa. Tembeza kijana aone hiyo fence vile iko. Sawa.
Bwana, Sawa.
Eh, wale wakutembezi uone hiyo fence vile iko na vile utachonga, then utakuja uniambie ni pesa ngapi. Sawa? Haya. Nakule muonyeshe yote mpaka kufika huko chini ya gate.
Eh.
Sawa? Anzia na huko juu.
Wapi?
Huko juu, anzia na huko juu. Oh. Hey.
Huyu mama anti huyu. Yaani huyu mama Debora.